Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Songati, ni daktari ambao nimebobea katika fani ya utengenezaji wa dawa za mitishamba na za kiasili. Tunadili na maradhi mengi sana. Kampuni yetu inaitwa Tulashasha Herbal Medicine. Ni kampuni ambayo inaodili na utengenezaji wa dawa na kuweza kuwasaidia Watanzania waliokuwa na maradhi sugu ambao wametafuta ufumbuzi wa kuweza kujitibia maradhi yao bila kupata mafanikio. Kwa kama mtu anasumbuliwa labda na tatizo la maradhi ya figo, hapa katika kampuni yetu tunatibu vizuri kabisa. Anasumbuliwa na tatizo la kisukari, ugonjwa wa kisukari, tunatibu na kumaliza kabisa. Anasumbuliwa na tatizo la mirija ya uzazi imeziba, ofisi zetu tunatibu ugonjwa huo tunamaliza kabisa. Ugonjwa wa mifupa sickle cell, yani mtu anakuwa na matatizo ya ugonjwa wa mifupa, mifupa inagongana gongana, tunazo dawa za kuweza kumaliza tatizo kabisa. Vidonda vya tumbo, yani vidonda vya tumbo, mtu aishahangaika sana, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, aishatumia dawa za aina mbalimbali. Tulashasha Herbal Medicine tunayo dawa ya vidonda vya tumbo na kuweza kumaliza kabisa, kwani tuna uzoefu wa muda mrefu na kujua namna gani ya kuweza kumtibia mtu mwenye athari ya vidonda vya tumbo. Kwa mawasiliano 0767 16 95 77, 0767 16 95 77. Nambari nyingine ya mawasiliano dhidi ya dokta 0717 93 40 31, 0717 93 40 31. Ukipiga nambari za simu hizo unaenda kuweza kuongea na daktari moja kwa moja. Elezea shida yako yoyote ambayo inayokusumbua, utaweza kupata maelekezo namna gani ya kuweza kupata shufaa ili uweze kupata kupona tatizo lako.
Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Tunasema amka, jitambue, kumepambazuka. Tunaendelea na maonyesho ya tiba za asili, tunaonyesha jadi na utamaduni wetu katika viwanja vya Sabasaba. Na leo tuko na uongozi wa Jitambue Africa Organization. Hapa tunaye mweka hazina wetu mkuu, hapa tuna mwanasheria wetu mkuu. Hawa wengine mmeshawaona kabla. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha waganga wa jadi, tiba asili, tiba mbadala na wakunga wa jadi. Na hawa wote ni waganga hawa, matabibu. Watajitambulisha kwa majina haraka haraka. Mimi ni mwalimu wako wa siku zote Mlangira, yani mwana wa mfalme wa Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Kama ndio mara ya kwanza unaniona, ni kwamba sisi tunasema lazima jadi asili yetu. Kwa hiyo kama mlivyoona kwenye mabanda yetu, tiba hatutaki mzungu ahusike na tiba yetu. Afya yetu mzungu hatumuhusishi kabisa. Ya. Kwa hivyo utatembea nasi tuone mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo naomba umma ujue kwenye chombo hiki kitukufu jina lako.
Mimi naitwa Ambele Donat, ni mweka hazina wa Jitambue Africa Organization. Na nimeshukuru kufika kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Hasa kwa mara ya kwanza mambo yetu ya asili yamekuwa hadharani. Nimeona hapa kuna machifu kutoka mikoa mbalimbali na wengine walikuwa wamevalia mavazi kabisa ya kichifu, ya kijadi. Nimeona watu ambao ni watafiti na wa tiba mbadala, wanaita mbadala, lakini mimi nafikiri ndio tiba sahihi ambazo tunatakiwa tuzitumie, kwa sababu unakuta zilizo nyingi na karibu zote hazina yale madhara ya baada, wanasema side effect wenzetu.
Asili, tiba asili. Yeah. Hamna.
Kwa hiyo nimefurahi sana, asante sana. Kwa ufupi nitaendelea baadaye.
Sawa. Jitambulishe ndugu yangu.
Ya, asante sana Prince Katega wa pili. Kwa majina naitwa Tabaro Kaijage. Ni mwanasheria mkuu wa Jitambue Africa Organization.
Kwa siku ya leo nimefurahi sana kutembelea mabanda yetu ya jadi. Nimejifunza mambo mengi sana, nimekutana na waganga Fundikira na wenzake. Kwa kweli tumepitia dawa zao, dawa ni nzuri sana, zimehakikiwa na wakemia wa serikali, zinaonekana ziko salama, ziko nzuri sana. Kwa hiyo ni jambo jema kama mtazipata kwa sababu zinatibu kweli kweli. Na mnukuu Prince Katega anakuambia tujifunze kula dawa kama chakula ili tuepuke kula tule chakula kama dawa. Ili tule dawa kama chakula.
Chakula.
Kwa maana usipokula leo chakula kama dawa, ukizeeka utakunywa dawa za pressure, dawa za sukari kama chakula. Kwa hiyo nimefurahi sana, tujifunze kuishi kwa asili, tufuate asili yetu, tufuate tiba asili, tutaweza kufanikiwa. Asante sana.
Umeona umenunua na sabuni pale?
Nimenunua na sabuni ndio.
Kwa hiyo na sabuni tuoge asili.
Sabuni nzuri sana hiyo. Kweli ni sabuni ambayo ni asili kutoka Tanzania, inaondoa fangasi, chunusi.
Yeah, safi.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa kweli. Asante sana.
Safi. Mwenyekiti wa waganga.
Nashukuru sana, nashukuru Mheshimiwa Prince Katega. Kwa mimi napenda kumwita Simba wa Afrika, kwamba ni mtetezi wa wanyonge. Leo tunajisikia kimasomo, tunajitoa kimasomaso mbele ya wazungu na mbele ya watu wote, tunasema sisi tuko ni bora kuliko wao. Lakini hii elimu yote katupa Mheshimiwa Prince Katega. Jina langu mimi naitwa Mohamed Fundikira, ni mwenyekiti wa waganga tiba asili, tiba mbadala na wakunga wa jadi Tanzania. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana Prince Katega.
Tabibu.
Mimi kwa majina naitwa Linus Magoti, natokea Immunogens Global Limited Tanzania. Sisi ni watu ambao tumefanya tafiti kwenye masuala ya regenerative medicine. Ni madaktari by professional, wanaitwa wa hospitali kwa lugha ya kirahisi, lakini kwa kusomea udaktari, founder wetu ni Dr. Magoti. Kwa kusomea udaktari tukaona tutumie vitu vyetu vya asili, tukaja kutengeneza tiba kinga ambayo inaitwa Immunogens kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili. Kwetu sisi tunaamini ni vizuri sana kuwa na kinga nzuri ili uepuke kwenda hospitali. Sisi tunaamini healthcare inaanza na kinga na si tiba.
Yeah.
Kwa sisi tukaona tutumie vile vile viungo ambavyo vinatumika kwenye vyakula vya kila siku kama tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji na formula ya daktari, tukaitengeneza Immunogens kwa ajili ya kuimarisha kinga za miili ya binadamu.
Yeah.
Na tukaenda mbali zaidi tukaipeleka kwa mkemia mkuu. Baada ya kuifanyia uchunguzi ikajulikana ni anti-tumor, anti-cancer na antibacteria, na pia inasaidia sana matatizo yote katika mfumo wa upumuaji.
Ya upumuaji na COVID inaponya, si ndio?
Karibuni sana. Kabisa.
Karibu.
Asante, asante. Mimi hapa kwa majina maarufu naitwa Kipara.
Wanamuita kipara.
Mimi bwana ni mwanachama wa hii Prince Katega. Mimi ndio ninayeandaa hiyo sehemu ambayo wanafanyia maonyesho yao ya tiba asili. Kwa hiyo kwa kweli maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu, mimi ni mdau sana wa Sabasaba hizi hapa toka siku za nyuma mpaka sasa hivi. Lakini kwa mwaka huu nimeona kuna vitu fulani vinafika vigeni vigeni ambavyo vinaamsha kabisa asili yetu sisi wenyewe. Vinaamsha asili yetu sisi wenyewe kwamba kweli inatakiwa tiba ya asili iwepo. Na kweli ukifika maonyesho ya Sabasaba nyuma ya PTA utakuta Prince Katega ameandaa onyesho ambalo la Jitambue Afrika, jinsi wanavyofanya mambo yao, madawa ya tiba ya asili yanapatikana hapo. Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Andrew Swedi Mrope, mwenyeji wa Kusini. Asante sana.
Asante.
Naam, kwa majina naitwa Priscus Tarimo.
Mtafiti mwingine.
Ni mwandishi wa kitabu ambacho tunakiita Kanuni za Kudhibiti Kisukari. Pia tunafundisha njia gani zitumike kwa ajili ya kudhibiti kisukari, njia za asili za kutumia. Nimeshirikiana na mwenzangu ambaye ni Dr. Gerard, yupo Muhimbili pale, lakini pia nimeshirikiana na mwenzangu ambaye ni Godfrey Msami. Karibuni sana kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Karibuni.
Ya, na sisi kwa pamoja Jitambue Afrika na UWAMATA, ni umoja wa waganga. Tunamwasante sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema mama letu kwa sababu yule alikuwa tembo letu, sasa huyu mama letu anaonyesha kabisa, amesisitiza kwamba lazima tuendelee. Anasema kazi iendelee, si ndio? Ina maana kazi inayoendelea ni ile ya kuhakikisha tiba asili. Na ilani tuliyosoma kwenye ilani, lazima tutengeneze kiwanda au viwanda vya kuchakata dawa zetu, kwa sababu tunasema sisi kila siku neno letu ni kwamba Mungu anatushangaa, Shetani anatucheka.
Shetani anatucheka kabisa.
Watanzania, Ujerumani kweli MSD mnaenda Ujerumani kutafuta dawa wakati miti mnayo. Yaani kama Mungu tunamdhalilisha hivi. Kwa hivyo sasa kwenye serikali hii ya awamu ya sita tunajua kazi iendelee. Tena naomba wote tuseme kazi iendelee.
Kazi endelee.
Tiba asili idumu.
Idumu.
Watu waache kwenda kwenye kudungwa masindano huko ya wazungu wakati mmetafiti dawa tunazo, si ndio?
Sasa.
Kwa hiyo chini ya shirika letu hili unataka kuongeza jambo?
Ndio, narudia kusisitiza jambo kwamba namnukuu Prince Katega anapokuambia kwamba tujifunze kula chakula kama dawa.
Lakini
Kwamba sasa unapokula chakula kama dawa, maana yake unapofika umri mkubwa hautakula dawa kama chakula.
Yeah.
Kwa hiyo ukifuata mfumo wa asili wa kula vyakula asili, Prince Katega anakuambia simba amezaliwa na kula nyama siku zote, habadilishi mlo. Lakini leo watu wanakula chips, watu wanakunywa soda.
Menu ni ile ile.
Sasa ile sio asili yako wewe, chips wala soda. Kula vyakula ambavyo vina asili ya ardhi, upate madini kutoka katika ardhi ili usipate maradhi. Prince Katega na miaka 40 hajaugua kabisa. Ni kwa sababu 47 hajaugua.
Na saba, 47.
Kwa sababu anafuata asili. Ninawaambiaga ndugu zangu kwamba ibada ya mtu inaanza pale anapoamka asubuhi mpaka jioni anapolala. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unakunywa maji, Unavyosalimia watu, unavyokanyaga ardhi ukapata madini.
Ya vuguvugu.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa kufuata asili ili tusipate maradhi, tuweze kuishi miaka mingi.
Nakanyaga ukiwa peku peku.
Asante sana.
na kwa kuongezea ni kwamba tunavyoendelea kisayansi inabidi tuwe makini sana. Tunapokuwa tunafanya maendeleo ya sayansi tuwe makini sana, hasa katika masuala ya lishe. Kwa mfano, jaribu kuangalia wanyama pori, ukiangalia simba, nyati, uweze ukakuta nyati mgonjwa au labda kama amepata jeraha. Unaona? Akizeeka ndio unakuta amekufa. Lakini unaweza kukuta ameugua kwa sababu anakula sahihi. Sasa sisi uwezo wetu wa akili unatutuma tule hovyo, ndio maana unakuta tunaugua. Na sasa kwa sababu hawa watesi wetu ambao ni watu wa magharibi au wazungu washahakikisha kwamba inabidi tuendelee kuugua ili tuwe soko la viwanda vyao.
Wakoloni. Wateja wazuri. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo tungeendelea kutumia, kwa sababu hawa wenzetu hawa wako hapa kama miaka mingapi? 300 iliyopita.
Ya tatu.
Dini ndo zina miaka karibu 150 zilizopita. Lakini sisi tumeishi mamilioni na miaka hapa.
Yeah.
Tuko strong,
Na tulikuwa tuna hospitali, si ndio?
tunakula viatu vyetu vya asili, tunatumia tiba asili, na magonjwa kama pressure, visukari yalikuwa hakuna.
Hakuna, hamnaga kabisa.
Na sasa hizi kuna maukimwi, hizi kuna Ebola, kuna nini. Ukienda pale Muhimbili, vile vibenki viko busy. Madawa yananunuliwa kwa dakika moja, mamilioni ya pesa. Unaona?
Kwa tunapoteza fedha za kigeni kwa
Tunapoteza fedha kwa ajili, yani hata ukienda kwenye wizara ya afya, budget ya kuimport madawa kutoka nje ni makubwa sana.
Yeah.
Sasa kwa nini tusiinvest kwenye kuwafanya watu wasiugue?
Yes. Aha.
Wale sahihi?
Yeah, simple. Kwa shuleni hata hapa tunataka sauti hii aisikie, of course Mheshimiwa Rais najua ndo top, lakini wenye wizara wajiongeze.
Ndio.
Wizara ya elimu, mbona hakuna somo la afya? Sasa unakuwaje na afya wakati unifundishe afya? Unanifundisha chemistry, geography, sio biology. Si ndio? Tuwe na somo la afya. Ya? Kama nilivyosema tuwe na la uzalendo pia. Tuwe na historia sahihi. Hilo angalau Mama Ndalichako profesa ameshaanza kulitako.
Ndio.
Lakini tunataka somo la afya kuanzia darasa la kwanza, afya yako. Hatuhitaji hela zote zinaenda kwenye hospitali badala ya kujenga ma flyover zaidi jamani. Kabisa. Na mzungu kama ulivyosema, ile ni a multi-billion dollar project. Pharmaceutical companies zinazidi kuzalisha ili tule sumu na ili wasifilisike, wanahakikisha tusipone, tuendelee kuugua magonjwa mapya wanaibua. Kwa hivyo jitambue Afrika na ukoo wa United Kingdoms of Africa, tunasema watemi wetu wale tulikuwa na kina King Malema, tulikuwa na Mtashaba jana, tuko na wale wote tuliokuwa nao, wanasema tuwafuatilie.
Malema. Labda kitu ambacho nilitaka na mimi nitoe wito kutokana na jinsi mwenendo unavyoenda.
Yeah.
Huwa naona kwa mfano kwenye labda mkuu wa nchi au mkuu wa mkoa anapokuwa anafanya ziara au anaongea na watu, unakuta anawaita viongozi wa dini kufanya maombi au kutoa nasaha, au kama wana jambo lake anawaita. Lakini sasa wale viongozi wa jadi asilia wanasaulika.
Yeah.
Mfano kule Masai kuna viongozi wa mila, mikoa yote ina machifu, wale ndo wanajua kwenye mkoa
Ndio. Ndio custodians wa jadi, yes.
wajadi, lakini sasa wanakuwa wamewekwa pembeni, unaona eh? Hao watu tungewatumia wakawa kama ni washauri wa mamlaka za serikali, wangeweza kutoa mchango mkubwa sana.
Yeah.
Hata mambo mengine ambayo yanatokea kama magonjwa na nini, ungekuta pengine kutokana na uwezo wao wa kichifu
Tulikuwa tuna
Ndio.
ambao ulikuwa unafanya kazi, pengine walikuwa wameshayaona mapema, lakini sasa nani wa kuwafuata kutoa ushauri?
Yeah. Hilo ni jambo zuri kwa sababu hata King Maganga nisahau kumtaja hapa. Wa Tabora tulikuwa wamekuja mara tatu hapa. Wanasema mnapoona tunasema eti corona imeondoka, sio kwamba eti imetuogopa, wamepiga tambiko, si ndio?
kweli kabisa.
Hata King Malema akasema amezunguka tambiko.
Mtu mwingine kusema tambiko anasema
Sasa tambiko ndio tambiko ndio
Ningependa kuongezea
anaona kama ni uchawi ule.
sahihi, ndio ibada yenye nguvu kuliko zote, kutambika. Hata kwenye kitabu cha Biblia nafikiri na Qur'an itakuwa ina support. Musa aliwaambia katumwa na Mungu aambie bwana mtambike, mchinje ng'ombe na ile damu ndio iliyofanya watoke kwenye utumwa wa miaka 400.
Naam. Naam.
Sasa tunaachaje sisi?
Tutambika.
Wanatuachi tutambike bwana. Hebu tuseme wote tutambike, sema tutambike.
ningependa kuiomba
Tutambike.
Haya tunatuambie.
ningependa kuiomba serikali yangu tukufu kwamba tulikuwa tuna wazo zuri kwamba kama ingependeza bungeni pawepo mwakilishi wa mfalme mmoja wa Tanzania nzima, kwamba wawepo mwakilishi wa wafalme wote, ili inapotungwa sheria mfalme naye abariki, kwa sababu kuna nguvu za kiroho anakuwa nazo, kwamba sheria hii inafaa, sheria hii haifai.
Yeah.
Na mwakilishi wa waganga
Angalau mwakilishi wa waganga bungeni,
That is very good kwa sababu kuna shirika kama tuna ambavyo tuna umoja wa waganga lazima wawepo. Sio umoja wa vijana wana mwakilishi. Umoja wa waganga tuwe na mwakilishi.
Naam.
Umoja wa machifu wa Tanzania mwenyekiti wao ni Mareale, makamu ni Fundikira, wawepo.
Naam.
kwa sababu tukitafsiri sheria kwa kizungu tutaweka sheria ambazo sio za kwetu, ambazo zinapingana na asili yetu.
Haya mambo ni muhimu sana.
Lakini kama kuna machifu bungeni watasema sheria hii haiendani na jadi zetu, tutapata sheria ambazo ni nzuri kwa jamii zetu.
Naam.
Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha Watanzania kwamba kipindi hichi cha wimbi la tatu tujitahidi tujifukize, tule malimao kwa sababu kuna zinki, si ndio?
Yeah.
Tule machungwa ya kutosha, vyakula asili vitasaidia sana.
Sana sana.
Daktari labda naye aongezee kidogo.
Mimi nataka nigusie kidogo kwenye dawa.
Ndio.
Kwa sisi kidogo ambao tumepita kwenye hii shule ya kizungu, ni zaidi ya 50% ya dawa ambazo zinapatikana hospitali zinatokana na mimea ya asilia, lakini zile zinapita viwandani na kuongezewa chemical kiasi.
Ndio. Ndio.
Kwa ukija huku Jitambue Afrika, dawa utazozipata hapa ni ambazo zimetengenezwa na Watanzania ambao wamepita shule ya kizungu na wakaongeza uasilia wao bila
Wakajiongeza.
Hazina kemikali.
kuchanganya chemical yoyote, ambazo ulisema hamna zile side effect.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hilo nitaka kuongezea tu, tusidharau vitu vyetu, kwa sababu hata hizo za hospitali zimetokana na hivi vitu vyetu vya asilia.
Safi sana.
Ila na mimi nilikuwa na moja. Hili ni sikitiko langu mheshimiwa. Waganga tumetupwa, hatuthaminiwi. Nasikitika mheshimiwa mgeni rasmi anakuja haji kwenye asili ya tamaduni za kwao. Wanapita kwenye tamaduni za wenzetu zile zile za viwanda na vingine makemiko tu. Lakini hatujawahi kusikia mganga au mheshimiwa rais au mgeni rasmi akasema bwana napita kwenye ngaone kwanza waganga tiba za asili na kwa sehemu za utamaduni. Naomba mheshimiwa, utapokuja kesho kesho kutwa, utaposikia kauli hizi au sisi, naomba basi uje kutembelea katika mabanda yetu na sisi tuone kwenye asili ya kwenu nyinyi.
Sawa.
Hili ni
Na tuchague siku ya waganga wa asili duniani Tanzania. Kwa kweli mpendwa mtazamaji, msikilizaji, share habari hizi. Umeona kwamba tupo na tunaendelea kuokoa fedha za kigeni, tunataka kupiga vita kabisa. Mimi huwa nasema nilivyokuwa najiunga kwenye hizi watu wengine wanaziita secret society, yani hizi za watu waliojitambua. Nilisema mimi azima yangu ni ifike mahali bado nikiwa ndani ya mwili huu hospitali zote zifungwe ziwe guest house na hoteli. Hey, tusiume bwana.
Yeah.
Asante sana.
Kwa kumalizia kabisa, contact kwa wale ambao watapenda kujiunga na Jitambue Africa Organization ambayo ipo chini ya Prince Katega, mweka hazina na mwanasheria.
Aha.
Unaweza kupiga namba yangu ni 0757 79 0650, au utaweza kutufuata Instagram tunatumia Elimika Afrika. Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Tulishashe Herbal Medicine. Haya.
Ndio afisa, karibu.
Asante.
Habari zaidi?
Nzuri nzuri, naona kuna mambo mazuri hapa.
Mambo mazuri kama jinsi ambavyo unavyoona.
Tuambie unaitwa nani, unashughulika?
Mimi naitwa Hamisi Saidi Songati.
Songati. Ya.
Kwa dawa ambazo zilizokuwa hapa, tuna dawa ya presha ya kupanda na kushuka.
Dawa gani unazo hapa? Ndio.
Hii ni mujarabu kwa presha kupanda na kushuka na matatizo ya moyo wenye kuwa na maumivu makali sana.
Okay.
Ni dawa moja nzuri sana inayotokana na majani ya mitishamba ambayo yametumia kuweza kuchemshwa na kuweza kuhifadhiwa vizuri sawa sawa na katika mfumo wa syrup.
Okay, okay. Mzizi wa ajabu.
Yani kwa kweli nataka kuweza kuambia dawa hii ni bora sana.
Huku.
Huku kuna dawa kama hii hapa. Hii ni Vera syrup.
Okay.
Hii dawa kwa watu wenye maradhi ya figo. Hii ni
Okay, okay.
imetokea kuweza kuleta maajabu makubwa sana.
Figo na ini, ya.
Figo, ini, ni dawa ambayo imetoka kuleta maajabu makubwa sana mpaka kiasi ambacho unakuwa unafurahi wewe kuwa katika tasnia hii. Yaani mgonjwa ambao tayari alishazunguka kuweza kutibiwa kwa madawa ya aina mbalimbali. Mpaka kuna mgonjwa mmoja ambaye nimemtibu kwa dawa hii. Sawa sawa. Ameandikiwa kuweza kupata transfer Muhimbili kuweza kuelekea India kuweza kutibiwa figo na ini, amepona kwa dawa hii.
Ndio. Wow.
Ni dawa moja nzuri sana.
Safi sana. Safi sana.
Vera Syrup. Lakini kuna hii hapa pia vile ye UTI PID. Watanzania wengi wanasumbuliwa na UTI PID. Wanatumia dawa nyingi ambazo kwamba yani haziwezi kuleta mafanikio na majibu dhidi ya matatizo yao.
Lakini wewe
Dawa hii imenipa heshima kubwa sana. Ni dawa moja nzuri, ni mchanganyiko wa dawa ya miti hiyo mitano.
safi sana. Mitano.
UTI PID. Kwa kweli ni dawa ambayo sina shaka nayo.
Hiyo ndio kiboko yake. Na hapa kuna mzizi mkubwa sana.
Nzuri kabisa. Hii ni gout. Matatizo mtu ambaye alikuwa na mapungufu ya uroto.
Shika tu uione vizuri.
Hii hapa. Gout. Hii dawa kwa gout, mtu ambaye ana mashida ya magoti.
Okay.
Sawa sawa. Alikuwa amepungukiwa uteute wa magoti. Hii hapa dawa ni dawa moja nzuri sana. Akishachukua hii akitumia kwa muda wa siku 10.
Yeah. Naam. Ngau tukwisha.
Yani kwa kweli anapata maajabu makubwa sana.
Na hii ya kumbukumbu hii.
Hii hapa ni masuala mazima ya stroke. Mtu ambaye aliparalyze, mtu ambaye kidogo aliokuwa amepoteza kumbukumbu, ni dawa moja nzuri sana.
Okay.
Ni dawa moja nzuri sana, nzuri. Nzuri, sina shaka nao katika masuala mazima ya watu wenye stroke na masuala mazima ya mtu ambaye alipoteza kumbukumbu. Lakini pia vile kuna hii hapa.
Yeah.
Nafikiri kama dokta kila anayetazama dawa hii anakuwa anaijua. Hii hapa ni Sena Maki.
Yeah.
Hii dawa inaenda kuweza kuondosha matatizo ya kuondosha kupunguza mafuta na kuweza kupunguza uzito, sawa sawa, na kuweza kuondosha sumu zinazotokana na vinywaji vya viwandani ambavyo visivyo katika maisha yetu.
Aha. Okay. Okay.
Dawa hii inaenda kuondosha sumu na kuweza kuyeyusha mafuta na kuweza kumpatia mtu choo vizuri.
Safi. Asante sana.
Nashukuru sana.
Tutaendelea ku Aha.
Lakini pia vile vile kuna hii hapa. Hii hapa ni dawa ambayo inadili na masuala mazima ya uzazi wa mpango. Watu ambao wanataka kuweza kukadilia mfumo wa uzazi wao.
Wow.
Sawa sawa, wazae kwa mpangilio.
Ndio.
Dawa hii mwanamama anavaa.
Okay.
Akishavaa mambo mengine yanayoendelea vizuri kabisa na wala hapati mimba, isipokuwa anapokuwa anatokea kuweza kuhitaji kuweza anavua tu anaweka pembeni, mambo mengine yanakuwa mazuri.
Wow. Anavua. Ah, hii kiboko. Kwa hiyo mambo ya kumeza vidonge watu mwaka mzima.
Bila shaka. Hapana kabisa.
Sababu ushameza kidonge.
Na hii anapokuwa anataka kuweza kuingia katika mfumo wa mzunguko wake, akiwa amevaa hii hawezi kupata. Na ndio maana pale ambapo mtu kama anapokuwa anatarajia katika mfumo wa tarehe zake, anavua anaweka pembeni, anaingia vizuri.
Okay. Wow.
Exactly.
Safi sana.
Nashukuru sana. Karibuni sana mheshimiwa, karibuni sana.
Asante. Tunaendelea. Yeah, kaa tu. Yeah.
Kwa mkie shikamoo.
Asante.